Nilimwambia atuletee payslip ndo tuamini kama anafanya kazi. Na kama anafanya kazi ni kazi ya masaa mawili yenye ambayo anapata mshahara wa 200 euro. Ngoja. Ngoja. Katoto kako lala. Kakiamka tu nitasikia hii kitu yangu ikilia. Nimeka set. Nimeka set. Kakifanya hata mnaweza sikia. Niko na kitu hapa ya kuniambia kuwa kameamka. Na natoka muda si mrefu. Si mrefu. Yani mimi niolewe na mzungu alafu wazazi wa bwanangu wanikatae. Namwacha. Siwezi kaa na mtu mwenye ambao wazazi wake hawanitaki. Siwezi kaa na mtu mwenye ambao wazazi wake hawanitaki. Jamani, hawa wamenitumania na game ya watu wanne, watu watatu. Jamani. Nitaongeza glasi. Jamani. Haya. Mnanisikia? Simseme kama mnanisikia. Semeni kama mnanisikia. Semeni hapo kama mnanisikia. Niambieni. Ngoja nitoe hii publicity. Ajifanya amekuja kumjaji Jaybaki hapa. Kwanza angalie matatizo yake kwanza huko chini ya maji. Familia ya bwanake haimtaki. Familia ya bwanake walikataa mpaka wajukuu, mwanake ni weusi. Hupo before kuja kumwambia Jaybaki mamake anakunya kwa mchanga kijifuta matako na manyasi. Inaonekana hayo ndio alikuwa ni maisha ya kwenu. Sawa sawa. Tu ulianza kuvaa wigi after kuwa umecheza game ukapata vipesa vya kununua wigi. Hiyo wigi hujawahi badilisha. Hiyo wigi ndo unavaga ukipata ka holiday ka kwenda Kenya, hiyo ndo unaivaa. Ukikuja hapa kwa TikTok wigi ni hiyo hiyo. Mwambie Sakena kufanyia tena game nyingine at least ununue wigi namba 2. Sawa sawa. Pia wewe tunajua wewe ni shida pia chungu mzima. Na utuambie ni kwa nini ulienda Kenya ukamaliza siku mbili.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Bwanake, wazazi wa huyo bwana hawataki kumuona Pesh, sio kwa jicho, sio kwa utoko, sio kwa, yani hawataki kumuona Pesh karibu na wao. Hata watoto hao wale watoto wa Pesh nyanya yao hawataki, manake ni weusi. Msisahau Pesh alikuja akatuambia wazazi wa bwanake hawamtaki pamoja na watoto. Ndio maana hata watoto hawawezi enda kwa nyanyake. Nyanyake alikuwa anataka mtoto wao aoe mzungu mwenzao, na alikuwa anataka wajukuu wa kizungu, sio wa Kiafrika. Wazazi wa bwanake Pesh alimkataa Pesh. Kwa hivyo Pesh before kuja kuongea mashida ya Jaybaki, arudi kwanza back. Angalie shida yake kwanza yeye na familia yake. Maanake wazazi wa bwana hawamtaki. Wazazi wa bwana hawamtaki. Tu Pesh Musau anakuja kuambia watu wakafanye kazi. Pesh hakuna kazi anafanya. Nilimwambia atuletee payslip ndo tuamini kama anafanya kazi. Na kama anafanya kazi ni kazi ya masaa mawili yenye ambayo anapata mshahara wa 200 euro. Ngoja. Ngoja. Katoto kako lala. Kakiamka tu nitasikia hii kitu yangu ikilia. Nimeka set. Nimeka set. Kakifanya hata mnaweza sikia. Niko na kitu hapa ya kuniambia kuwa kameamka. Na natoka muda si mrefu. Si mrefu. Yani mimi niolewe na mzungu alafu wazazi wa bwanangu wanikatae. Namwacha. Siwezi kaa na mtu mwenye ambao wazazi wake hawanitaki. Siwezi kaa na mtu mwenye ambao wazazi wake hawanitaki. Jamani, hawa wamenitumania na game ya watu wanne, watu watatu. Jamani. Nitaongeza glasi. Jamani. Haya. Mnanisikia? Simseme kama mnanisikia. Semeni kama mnanisikia. Semeni hapo kama mnanisikia. Niambieni. Ngoja nitoe hii publicity. Ajifanya amekuja kumjaji Jaybaki hapa. Kwanza angalie matatizo yake kwanza huko chini ya maji.
Familia ya bwanake haimtaki. Familia ya bwanake walikataa mpaka wajukuu, manake ni weusi. Hupo before kuja kumwambia Jaibaki mamake anakunya kwa mchanga kijifuta matako na manyasi. Inaonekana hayo ndio alikuwa ni maisha ya kwenu. Sawa sawa. Tu ulianza kuvaa wigi after kuwa umecheza game ukapata vipesa vya kununua wigi. Hiyo wigi hujawahi badilisha. Hiyo wigi ndo unavaga ukipata ka holiday ka kwenda Kenya, hiyo ndo unaivaa. Ukikuja hapa kwa TikTok wigi ni hiyo hiyo. Mwambie Sakena kufanyia tena game nyingine at least ununue wigi namba 2. Sawa sawa. Pia wewe tunajua wewe ni shida pia chungu mzima. Na utuambie ni kwa nini ulienda Kenya ukamaliza siku 2 na ukarudi Ujerumani kama haukwenda kwa mganga kama vile Nyako alivyoenda kwa mganga. Hey! Utuambie ni nini kilikupeleka Kenya kama sio kwa mganga? Mtu huwezi enda Kenya hujamwona mamako kwa miaka, alafu unaenda Kenya unamaliza siku 3. Kilichokupeleka Kenya ni nini kama sio dawa za kishirikina? Kilichokupeleka Kenya siku 3 kama vile mchawi kama sio dawa za kishirikina? Akili fupi kama shingo ya kunilishas. Mwanamke, yani Pesh akiwa anaongelea kuhusu mtu, yani anaongea na yani depression inafanya anazungumza. Yani ukimsikia vile anaongea, yani kakwa hivi na miwani yake utafikiri ni kamchawi. Yani miaka nenda rudi miwani ni ile ile. Hakajawahi badilisha miwani hata siku moja. Jamani nenda hata kwa daktari mwambie jamani nipime miwani nyingine jamani nataka miwani klasi. Unajua kujifanya ni klasi lazima uwe na klasi mpaka kwenye macho. Ama Nyako. Yawa. Nyako, utapatia Peshi miwani moja. Huwezi kuwa na miwani karibia 300 ndani ya nyumba na Pesh Musau anatumia tu miwani moja peke yake. No way. Lazima utapatia Nyako nani Peshi miwani moja. Umesikia wewe Nyako? Wewe Nyako umenisikia? Ehe, naona tunaelewana. Tu. Wewe nani wewe huyu anaitwa nani huyu? Huyu Jaibaki Kiparangoto. Wacha nikwambie pressure za mtandao zisiwafanye mkashikwa na depression. Kama wewe hauna, kaa chini utulie. Wewe ulikuja katuambia hapa vile wewe umeolewa na bwana mwenye kona pesa. Lakini hata kama sawa uliolewa na bwana mwenye kona pesa, utakubali vipi mamako akunye chini ya migomba? Utakubali vipi mamako aende akakunye nani kwenye mikahawa? Aende Lakini kile choo cha mamake Jaibaki, yani nyumba ilikuja imepigwa picha, yani CCTV imewekwa juu ya mti. CCTV imewekwa juu ya mti. Mpaka nikasema mama yangu CCTV juu ya mti. Yani hii pressure, ile pesa yote ambayo ulikusanya ukamleta mamako hapa, kisa tu ya kutuonesha sisi unaweza kuafford kumleta mzazi wako. Hiyo pesa sungemjengea mamako choo. Hiyo pesa sungemjengea mamako choo. Jamani, naongea jamani na nguvu jamani. Jamani Anita, ongea polepole jamani. Kiongea polepole jamani, nikawa mbona kazi wa maisha. Na mimi sijazoea kuongea polepole. Nikiongea hivi na sauti ndo najua nani nasikika. Msikia Tunarudi hapo hapo. Pia kwa Nyako tunarudi. Umesikia? Ile pesa ambayo ulimkusanya ukamleta mamako Ujerumani, si ungeenda ukamjengea mamako choo? Alafu Jaibaki, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa nyinyi ndio mnajikosea, ndio maana mnakuja kudharauliwa hapa ndani. Jamani, ukiwa na urafiki na mtu usimwambie yako ya ndani. Kuwa na urafiki wa mtu vile Sandra alisema, mimi urafiki wangu na Geoffrey ulikuwa ni urafiki wa pombe peke yake. Hivyo ndo unafaa ukuwe na urafiki na mtu. Ukishajua mtu katika mtandao, hivyo ndo unaishi na yeye, yani urafiki wa mitandaoni. Haimaanishi hata kama umekaa na mtu miaka 10 basi unamwamini, unamthamini mpaka unajisahau huyo, kesho mnaweza kuja mkakosana, atakakuwa adui yako mkubwa. Msisahau mimi na Lucy Henzi nitaputapu the screen. Network dia, unaniambia network na mimi kwangu unanionyesha network. Hebu nitapite the screen. Munitapie the screen before nikasirike. Yaani ukishamjua mtu na umeongea na yeye zaidi ya hata miaka 10 usimthamini kama rafiki. Yaani jua huyo hakuna urafiki wa ukubwani. Na mimi nataka kumuuliza Sianamu swali limoja. Swali hili limoja, na nataka timu Yellow kule walidiscuss hilo jambo. Timu Yellow walidiscuss. Nitamuuliza Sianamu yani swali limoja, alafu atajibu yeye mwenyewe akifungua live yake.
Lakini mimi nataka kuambia hivi kitu kimoja. Hakuna urafiki wa ukubwani. Mkishajuana kwa mitandao, huo sio urafiki. Huo ni ushambweka tu, kukua pamoja, kupunguza na stress na mawazo na kusengenya. Yule amefanya hivi, yule akafanya hivi, yule akafanya hivi. Urafiki wa kujuana kwa mitandani huwa si urafiki. Ule ni kujuana maisha tu na kupunguzana stress peke yake. Mpo. Mimi nilishangaa Jaybaki, yani mamake amekuliwa sikio huko. Lakini ni dhambi, si damu. Ai, hata kama ukamwanika mamake mzazi kaliwa sikio jamani. Mama katafuna sikio huyo, sijui nani alimsijui ni mazinga umbwa gani hao walimkula mama ya watu sikio. Mama salitafuna sikio huyo. Mama salimumunya sikio. Sijui lilipigwa shoka, sijui lilikatwa na kisu, sijui lilipigwa na jembe. Yaani hatujui sikio la mama Jaybaki what is happening. Jamani, sanamu singemuonea tu huruma pale kwa mamake jamani, kwa sikio. Yaani niliangalia lile sikio mpaka nikasema maskini. Yaani huyo kwa mfano, yani ndangekuwa mamangu, yani anachambwa hivi na sikio lake nusu. Hey. Yaani kuna mtu unaweza muona mpole lakini anaweza akakuchamba yani mpaka akakutoa uhai. Mimi najua hilo jambo lilimuuma Jaybaki. Lilimuuma Jaybaki. Yaani wewe uko hapa unatukana watu asubuhi, mchana, jioni, na mamako kule kwenye mikoche kule anang'ata masikio. Yaani hii karma. Karma badala ifuate Jaybaki inafuata mama ya Jaybaki. What is that? What is that? Yaani karma badala ifuate Jaybaki inakimbiza mamake kwenye kule, inakimbiza mamake kwenye mikahawa. Ai, God forgive me. Oh. It is Sienna who make me laughing like this. Jaybaki amebuli mtoto wa Nyako hapa ndani. Akasema sijui mpaka mtoto wa Nyako sijui alibakwa, sijui akatombana sijui na nani, sijui Nyako akafufua mamake marehemu ajitombe na mifupa mamake ndio ashike ukimwi. Sijui nini. Wakakimbiza Nyako hapa ndani. Na 333. Wakakimbiza Nyako akahakikisha hiyo charity imeenda chini panga, lakini pale Nyako naye alikuwa anaiba. Hakuna cha charity pale alikuwa anafanya. Lakini hata kama yote tisa. Hii karma kwani ilisahau Jaybaki ikafuata mamake? Yaani mamake acha akule masikio huko kwenye miti. Wacha mamake akate. Ai, this is not good. Jamani, kama ni karma itanifuata ikuje tu kwangu, isiende kwa mamangu. Mama anatembea na sikio moja, maskini mama wa watu. Kisa mtoto wake anafanya madhambi huku nje. Madhambi badala amfuate Jaybaki mwenyewe, kila mtu abebe mzigo wake. Mizigo anamfuata mama ya mama ya nanio. Nani huyu amenitumania? Nani huyu amenitumania invite? Unajua nimeshangaa sana. Yaani Jaybaki ameketi hapa akikesha, mama naye kula analiwa masikio. Lakini Sienam pale ungemuonea huruma pale kwa mamake. Kwa lile sikio. Ai, mimi si huyu Sakena huyu. Sakena kuna mwanamke wa Mtwapa ni rafiki yake. Wakati huo tuko Facebook. Sakena huyu nataka watu wa Globe, kama mnakumbuka ile Globe ya Masha. Kuna mama alianikwa, alikuwa ameketi kwenye kiti cha blue, hata siku aliwekwa mpaka video kabisa, mama akiwa anamlilia mtoto wake amsaidie, mama analala njaa, anatembea bila viatu na msichana wake yuko UK. Sakena alinitumania mimi huyo mama nimwanike, nikakataa. Mimi sanikage wazazi wa watu, mimi naweza nikakutukania mama kwa kweli, lakini ile yani nimeletwa mpaka video nimwanike mzazi wa mtu, mimi siwezi. Yani hiyo roho yani mwa sinaga. Mimi naweza nikakuchambia mamako vibaya, lakini kumwanika siwezi. Yategemea pengine mtu, yani mtu kama amenifika hapa kohoni, lakini sasa alimsakena alinitumania picha ya video, hata iko picha video ya mama ya mtu. Mama alikuwa ameparara, huyo amevaa dera alikuwa limeraruka raruka. Huyo mama alianikwa kwa nani, kwa Globe. Sakena alivyonitumania hiyo picha, mimi sikuianika hiyo video, sikuianika. Alienda akamwanika huyo mama na sudo yake. But alikuwa anataka kunitumia mimi ndio nimwanike huyo mama. Umeona? Sasa I think Sienamu vile alitukana muda mrefu sana kwa Facebook, Sasa hii amekuwa na roho ngumu. Yaani ameamua nalo nalo, anakata shingo na kinembe cha wazazi wa watu. Tena anakuchambia mpaka watoto. Maanake Sakina Senamu na yeye alichambia watoto kwa Facebook eh? Alichambia watoto kwa Facebook. Nadhani sasa amekuwa na ile roho ngumu saa hii. Sasa hii anakuchambia watoto vizuri. Ukimletea ujinga, anakunyoroshea watoto wako proper. Tena bila kuogopa wala bila aibu wala bila haya. Na haogopi. Akimaliza hapo anavaa mskafu wake na ndo zake kuswali, kumtubia Mungu wake. Niliwaambia kila mtu akuja na rangi zake. Maanake kama ni mwokovu hawezi acha Biblia chini na kwenda kwa mganga kesho. Wewe kama ni mchawi ni mchawi tu, unajificha kwa mambo ya kanisa lakini wewe ni mchawi. Sasa Sakina Senamu ameamua kujitoa fuli muhanga. Yaani nalo nalo. Akaamua kuruani aweke kando, yani apachafue. Mpo? Ehe. Na mimi nilikuja nikawaambia yule mwenye ambao unamuita rafiki yako ndiye atakuja kuwa your enemy. Mimi unaniona mimi kama enemy yako, mimi sitakuwa enemy yako wala sitawahi. Yaani hakuna hata siku moja mimi naweza kuwa enemy ya mtu. Umeona? But yule mwenye ambaye unamthamini kama rafiki ndiye anakujaga anageuka anakuwa adui yako mkubwa. Anakuwa adui yako mkubwa. Lakini Jaybaki yote tisa. Ulikuwa unapigana na bwanako kwa sababu ya nini? Ati kwa sababu ya pombe. Ndio maana ukamkata bwanako mkono, bwana mkono ukamkatika katika. Ati kisa ni pombe. Jamani. Mimi naona pengine mlikuwa mnapigania na mengine, lakini kama ni pombe jamani, mimi naona Jaybaki sasa anaishi mashambani hivyo. Naona Jaybaki anaishi town, ni mtu anaweza toka hata hapo nje akaenda kanunua pombe. Ama ilikuwa ni weekend Jaybaki, tuambie pengine maduka alikuwa amefungwa, masupermarket alikuwa amefungwa, na kulikuwa hakuna yani namna na lazima mlewe. Sasa ndo mkaanza kupigania na hiyo pombe, ndo mkakatana na machupa. Siadamu wewe Mungu anakuona. Tu, nataka hili swali walijibu hawa timu yelo wamuulize Senamu wakati alipokuwa na urafiki, yani mashoste, walipokuwa mashoste na Jaybaki, wakati Jaybaki alivyochukua picha ama video akamtumania baba ya Mwakio. Je, Senamu kama rafiki ama kipenzi chake ama kama dadake ama alikuwa mtu wake wa karibu, alimuongelesha Jaybaki akamwambia nini? Yaani ni kitu gani Senamu alimuuliza Jaybaki? Ningependa sana Senamu anijibu hilo swali. Ningependa sana Senamu anijibu hilo swali. Maanake kipindi hicho alikuwa mashoste. Maanake mimi rafiki yangu amtumanie mzazi wa mtu picha uchi, lazima kwanza nitashtuka, nitasema, "He, umechukua picha ya mama ya mzazi wa mtu ukamtumania babake. Kivipi?" He? Sasa kama huyu anaweza fanya hivi, je, mimi kesho utakuja kumfanyaje? Maanake usisahau wale Mwakio na Jaybaki pia walikuwa marafiki. Walikuwa marafiki. Senamu hayuko hapa, angekuwa hapa angekuwa ameshatuma invite. Maanake ningependa sana Senamu anijibu hilo swali kama alishawahi muuliza Jaybaki hilo swali. Maanake mtu kama ni rafiki yako na unajua kuna mahali amekosea, obviously ni lazima utamuuliza hilo swali. Aidha akasirike ama asikasirike, lakini lazima utamuuliza kwa nini umefanya hivi? Sawa, haya yote tisa tumeyaacha. Jamani, hapa ndani nimekuja lazima nitangaze majina yetu. Maanake sasa hivi tumeshapata jina lingine lipya, Mnuka Kuma. Mnuka Kuma ni Jaybaki. Yaani ukisikia mtu huko huku nje anaitwa Mnuka Kuma ni Jaybaki. Jaybaki Mnuka Kuma. Mimi Anita hapa ukisikia mtu anasema aka mjukuu wa nyanya kupeperuka, mnuka kitovu, ni mimi hapa Anita. Aka Muuza Kuma ni Sakena wa Kitui. Aka Mwakuma ni Mwakio. Aka Makende marefu, Makerero marefu ni aka Rafael Muli. Maana yuko na makende marefu anafika mpaka huko chini, lakini kiboro chake ni kizuri, kimekomaa, yani kifupi kizuri, kinono. Mbaba huyo. Yani wacha tu, alikuwa ananing'inia na huko chini. Nani mwingine? Mnuka Kuma tumeshampata tayari. Musa Kuma ni Sakena, Mnuka Kuma, Jaybaki yuko Jerumani, Sakena UK, Anita Italy, Mwakuma Mwakio Kenya, nani mwingine? Mwakio is my daughter, is my baby. Siku hizi sisi ni my baby, my babies. Nani mwingine? Mnuka Matiti ni aka Bella mitungi ya gasi, Mokota Ngozi ni Jigiasa. Tuna majina yetu. Yaani tuna majina yetu. Huyu ameniscribia na mimi sijui hizi mambo za scribe. Jamani, asante darling. Asante. Asante. Vitu kama hivyo.
Lukwinyo ni Luiki, Jackie Luiki. Jackie Luiki amezunguka kwa waganga, kwa kila aina ya mganga. Yaani amemaliza miti yote ya miti shamba. Kwa ili tu akunywe na ile aweze kushika mimba hazai, lakini wapi? Ameenda kwa madaktari kupata madawa ya madaktari, ndio ili ashike mimba hazai, lakini wapi? Haya, shetani naye akamkujia bwanake. Makende akaenda akafanywa surgery, bwana akafanywa surgery makende, mayai yakatolewa, bwana hazalishi. Bwanake ni Mkraini. Ni Mkraini si Mtaliano, anaishi Italy lakini bwanake ni Mkraini. Nani mwingine tena? Wewe na usimkumbushe. Nani? Ha? Na sina shida naye. Haya, wewe acha kunimwagia. Nyako. Leo nakudona, unadona, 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 nadona, nadona alafu nasepa. Nani wewe Nyako wewe. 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 Nilisema sitakuacha. Nilisema sitakuacha. Uanze kutusumbua hapa ndani. Unahangaika kama ambao unakufa na njaa. Utahangaikaje kama unakufa na njaa? Na wewe ndo boss lady wa hii mitandao. How comes? Wale watoto wadogo wanakutukana kwa sababu ya kucheza game. Why? Where is your gifter? Where is your people? Wanakuachaga saa zingine unashikwa na aibu. Ukicheza na mtu game, mtu anatoka na 30,000 coins alafu unabakia na 200 coins. Which is which? Mnafanya Nyako anahangaika na gotogoto huko nje. Huyo mama kila live akiingia lazima apigwe mawe, apigwe mawe, Nyako anagotwa gotwa kichwa kila mahali, kila mahali wakienda wanamchekelea. Kule kwa kina Hana Benta jana walikuwa wanamchekelea. Ule mali safi na yeye anamchamba kweli kweli, yani walikuwa wanampiga mangoto, walikuwa wanampiga mangoto. Nyanyarukia, anaitwa jina lake Nyanyarukia. Hapa ndani ukiita mtu Nyanyarukia tunajua ni Nyako. Ombewa ni Lady Jacqueline. Lady Jacqueline na yeye. Lady Jacqueline nitakuja kwako. Wacha nimalizane na hapo kwa Nyako. Nyako anadhalilishwa asubuhi, mchana, jioni. Mwachane lakini. Hatukani mtu, hamuibii mtu. Mimi huwa napendaga bidhaa Nyako. Hamtukani mtu, hamuibii mtu. Kama nyota ilienda ilienda. Lakini mimi sioni kama nyota ya Nyako ilienda. Mimi naona nyota yake iko pale pale. Maana yake anaweza kata na 2000 view, 1000 view. Saa zingine anacheza na 400 view, 500 view. Lakini akiwa anachamba ndo view wanaongezeka. Kama hachambi tu ameketi anacheza na view wake 600, view wake 700. Lakini Simba ndo zile kupita pita. Siku hizi hakunaga. Kwani watu wanaenda kule kwa msitu wakabeba simba zote? Hautasema nyota yako iko pale pale, na simba hazipiti. Sisi tunataka kuona simba ndo tujue nyota bado inawaka. Yaani zinapita, lakini wale gift wa Nyako itabidi mrudi. Itabidi mrudi. Hamtafanya yule mama mpaka apate kazi, awache kazi kwa sababu yenu. Mara ya kwanza alikuja akatuambia kazi yake iliharibika. Kazi yake watu walimharibia kazi. Akaja akapata kazi namba 2. Kazi akaiacha yeye kwa sababu yenu nyinyi. Amekuja. Sasa amekuwa ni tapatapa, tapatapa, tapatapa mpaka mama watu wamechoka. Nyako miaka yake si miaka kukimbizana na watoto wadogo huko nje. Maana yake sasa anakimbizana na majenzi. Ni majenzi ndio anakimbizana na wao. Mara ameenda kwa Ranio, kwa Nabenta. Mara amekimbizana sijui na kina nani. Mara wakina, yani ni watoto wadogo. Yani hakuna mtu mwenye ambaye anacheza ni rika lake. Alafu wale watoto wanamkosea adabu, wanamtukana, wanamchamba, wanasema it is part of the game. No. Wanakukosea heshima, yani wanakudharau. Yani wanakudharau. Wanakudharau. Lakini ni sawa. Ipo siku Mungu wako atakujibu. Tunaenda pale kwa Sandra na Joffrey. Sandra, ngoja kwanza hapo kwa Sandra tulia. Nikumbushe. Niongeze glasi. Glasi niongeze. Mtaputapuni. Mtaputapu na mtu wangu hapa kando. Niongeze glasi. Tulia. Mimi nataka kuongea na Paulina. Na ndio maana mimi naitoka kigeugeu. Mimi nilisema mimi mtu akiniita kigeugeu sina wasiwasi. Japokuwa nimelitoa moyoni mwangu nimeliongea, alafu wewe pengine litakuma. Ukiniita mimi kigeugeu nitalipokea jina la kwangu hilo. Mimi nina majina mangapi? Matatu. Mnuka Kitovu kama jina langu la mtandaoni najulikana lenyewe.
Mjukuu wa nyanya aka kupeperuka, ndo mimi hapa. Na kigeugeu jina langu, alafu kizungu ni watermelon. Yaani tunda lingine ni tamu sana. Kama hauna damu daktari anakuambia kula watermelon uongeze damu mwilini na damu mwilini. Kwa hivyo mimi ni tunda lingine litamu sana na ni tunda lenye ambalo liko na thamani nyingi sana katika miili yetu. Sawa sawa? Hayo ndio majina yangu. Nataka nizungumze na Paulina. Na mimi najua wakati namuongelesha Paulina hivi pengine hata libeba, lakini uzuri mimi moyoni limenitoa. Paulina, hata kama unamchukia mtu kiasi gani, you never wish that person death. Hata wewe mwenyewe watoto wako wakiwa watu wazima kule nje, yale mambo watakuwa wanayoyafanya, alafu ukisikia watoto wako wanawishiwa death kule nje, wewe kama mzazi hautasikia raha. Nimekusikia mara nyingi sana ukimwishia Peter Kioi kifo. Leo nimekusikia Paulina ukimwambia nani huyu anaitwa nani Peter Kioi, unaomba hata akunywe pombe na asiamke hiyo pombe imuue. Hata kama unamchukia mtu kiasi gani, usimwishie mtu kifo. Kifo hakuna mwenye ambaye anapenda kifo. Hakuna yule mwenye ambaye anapenda kifo. Paulina huyu analyzer. Paulina analyzer. Paulina huwa ni mtu wangu sana. Huwa kila kifungua live lazima nikuwe kwake. Ni mtu wangu sana. But leo nisingeweza kutuma invite kwa live yake kwa sababu nilikuwa niko na shughuli nyingi sana. But ningetuma invite pale niende nikamwambia Paulina, hata kama wewe unamchukia mtu kiasi gani, usimuishie mtu kifo. Yule pia ni mtoto wa mtu. Watu hapa ndani ni watu wazima. Mimi kama ni mjinga na ninakoniwa, it is mimi sijui story zake. Kila mtu hapa ndani anamjua Peter. Watu wengi humfuataga Peter kwa sababu ya view. Ndo akifungua live Peter pia naye anawafuata kule. Kwa hivyo yani wote wanatumiana, ndio maana wanaibiana. Na kama mtu hana akili lazima aibiwe. Mtu lazima aibiwe. Mtu anakuja kusema sijui alikuwa anadungwa vidole vya mbele na nyuma. Ni utamu alikuwa anasikia. Sema tu ni ile kumwagishwa hakumwagishwa, ndio maana akakasirika, akaja akaongea hapa kwa sababu sijui Peter alimuibia mkundu na kuma. Jamani. Kwa hivyo Paulina, kama unamchukia mtu, mwambie kila kitu unachokitaka wewe, lakini usimuishie death. Death ni kitu kingine kibaya sana. Inamaanisha yani Paulina, wewe ungekuwa judge na Peter Kioi kuja ashtakiwe kwako, ungetoa sentence ya yeye kuuawa. That is not good, Paulina. Uko na watoto. You have children. Na wakikuwa kubwa, hujui karakta zao zitakuwa ni gani. Paulina, ulisema mzazi wako mamako alifariki ukiwa mdogo sana. Na ulipenda sana. Juzi ulisema hukumtumia Mungu barua kumuondoa mamako duniani. So, si vizuri kumtakia Peter Kioi. Peter Kioi pia nadhani ni mzazi, yuko na watoto ama yuko na mtoto. Kwa hivyo yule Peter akiondoka katika hii dunia, yule mtoto atakuja kusema baadaye, sikupenda mimi mzazi wangu babangu kuondoka katika hii dunia. Sio vizuri kabisa Paulina. Ya, muishie kila kitu lakini usimuishie kifo. Hata mimi nimetukanana sana na watu wengi sana, but sijawahi uishia mtu kifo kwa sababu najua kifo si kizuri. Mimi naweza nikakutukania mamako, naweza nikakutukania babako, naweza nikakutukania kila kitu cha kwenu, lakini death siwezi uishia mtu death. Sawa sawa, tusivukage mipaka. Saa zingine tujaribu tujiulize vitu gani tunajaribu kuzungumza mbele ya watu, kwa sababu unaweza ongea kitu mbele ya watu, hujui watu watakichukuliaje kile kitu. Kwa hivyo mimi hii mambo ya death sijaichukulia vizuri kabisa, lakini kwa kazi yako unafanya kazi yako vizuri sana, kwa hilo nitakupongeza na tutakuwa pamoja. Sawa sawa, ni hayo tu. Nimeshaachana na wewe. Leo nimesema na dona dona kila mahali. Gota tano. Na dona dona kila mahali jamani. Niongeze glasi. Sasa kuna huyu Sandra. Sandra na Geoffrey huwa wanafirana. Na wale wakikosana. Asante, asante darling, asante. Na wale wakikosana lazima watuletee depression zao hapa ndani. Sandra atakuja live akifungua akiwa analia. Mumeona? Geoffrey naye atafungua live kule kando wakiwa wanalia. Sasa mtu kama Nyako, mtu mzima yule, maanake yule si mtoto. Yule Nyako sasa yuko sasa huu mwaka pengine anaelekea 48. Si msichana mdogo, Nyako ni mtu mzima. Anawazaa wale watoto wawili wote wadogo.
Nyako anamzaa Sandra na anamzaa Geoffrey. Tena anamzaa akiwa anavuta bangi. Amekaa hivi anavuta bangi natoka mbele na nyuma na masikioni bila hata uchungu, na mtungi wake kichwani hivyo wa maji. Anawazaa tena anazawazaa wote wakiwa mapacha. Sawa sawa. Lakini Nyako alivyoona Geoffrey na Sandra wamekosana, Nyako alituma invite pale kwa Sandra. Na aliingia pale na makali ya kumchochea huyu Sandra. Yaani live akaigeuza ndio ikuwe ya kwake yeye. Lakini alikatwa makali na aka Peter Kioi. Ndiye alipunguza yale makali ya Nyako. Ndio maana Nyako pale alipozungumza na akaona pale kwa comment section kumewaka moto, akashikwa na haya ndio akaongea yake mawili matatu na akatoka. Ile ni haya ndio ilimwangusha na kukatwa makali na Peter Kioi. Alikuwa ameenda pale kumchomelea Sandra ndo azidi kuongea kuhusu Geoffrey. Wale ni wapenzi wawili. Sandra kashika mimba ya kwanza ya Geoffrey, kaenda Kenya kaimwaya. Kashika mimba ya pili, kaenda Kenya kaimwaya. Sasa hii uko na mimba nyingine, anaenda Kenya kuimwaya. Wale wakikaa wanatombana. Unajua Sandra ni msago. Yaani kinembe anakisugua vizuri sana. Tena anavishika vinasuguana mpaka mavuzi yananyoka, mavuzi yanang'oka. Geoffrey na yeye akaenda kwa mkundu. Lakini akikutana na kinembe kiboro kinasimama mpa. Anaingiza swi na mimba inaingia. That meaning unasema kuna mashoga aina mbili. Kuna wale wenye ambao wakidinywa sana, yale makende yao huwa ya kufura. Ayafuri ndio ili mboro isimame. Ayafuragi huwa yamesimama, yamelala kabisa. Lakini inaonekana yale makende ya Geoffrey huwa yakiguswa guswa na mwanamke yanafura ndio mboro isimame. Sasa Sandra anaiketia ndio ashike mboro. Na mnajua Sandra ameshazoea kutoa mimba. Sasa anajua hata kitombana na Geoffrey, mimba ataenda Kenya kuitoa kwake sio hasara. Ndio bana wakikosana tu kidogo hivi, watu wawili wale wanapendana. Hamjaona leo vile wakishikana? Wameshikana hivi. Wanaitana mabebi. Sasa ambapo Nyako angefaa akae chini akajiuliza maswali, na nilikuwa nimeenda pale kuchocha, si nilikuwa nimeenda pale kuchocha. Vitu vingine Nyako sio unajiingiza kila mahali. Wewe kaa kwa platform yako, ukae utulie, utengeneze mboka yako na taputapu yako. Maanake sio kwa watoto mama kwa kupatia kazi ngumu hii. Sawa sawa. Mambo ya kuingilia mambo ya Sandra na Geoffrey. Alafu wacha kufurahikia down floor. Ni down floor. Wewe. Nimesikia vizuri. Nimekosea. Niongee tu Kiswahili. Jamani wewe. Angalia kuniaibisha damu mbele ya watu. Mambo ya kufurahikia mabaya ya wengine ni down floor. Ni down floor. Mambo ya kufurahikia mabaya ya wengine Nyako uache. Kwa sababu pia wewe mwendo hujaumaliza. Uko Ujerumani, kumbuka that is not your country. Huko Ujerumani. Hiyo nchi sio ya kwako. Hiyo nchi ni nchi ya Ujerumani. Kwa hivyo usifurahikie mabaya ya mtu. By the way, mimi nakuwaga na roho safi sana. Nakuwaga na roho safi sana. Mimi ni yule mtu ninapigana na wewe lakini siwezi nikakutakia mabaya, siwezi nikakuchukia. Kwa hivyo Nyako usimtakie Geoffrey mabaya ama ukasherehekea mabaya. Kumbuka wewe kila siku unakuja kutulia hapa na Biblia. Juzi tu maisha yamekulemea, wabidi ukimbie kwa waganga. Juzi tu maisha yalikuendea Murang'a ili Murang'a ili Murang'a ili bidi uende Kenya kwa waganga ukatafute usaidizi. Maanake kwa Mungu ulikosa usaidizi, kwa madaktari ulikosa usaidizi. Ukabidi ukimbie kwa nani? Kwa Kalmanzira. Mnanisikia? Where's my network? My network is going. It's my is coming. Wewe tu juzi Nyako umekuwa na shida chungu mzima. Ndio ikabidi uende kwa uchawi. Ikabidi uende kwa uchawi. Kilichokupeleka kwa uchawi ni nini kama wewe ulikuwa uko sawa, uko mkamilifu? Kilichokukimbiza kwa waganga ni nini kama wewe ni mkamilifu? Hapa ndani hakuna mkamilifu. Hata mimi leo unaniona hapa, kesho nikapigwa teke nikatoka huko nje nikaenda nikajitafuta maisha nje. Kwa hivyo usimcheke mtu sala amepatwa na shida. Sote sisi huku ni wakimbizi, huku sio kwetu. Hata tuzalie wazungu watoto 10, huku sio kwetu. Huku sio kwetu. This is not our home. Sawa.
Ni hayo tu nitakwambia. Nani mwingine? Hey, Mwakio. Mwakio. Hey! Mwakio, tuna kanyaga. Yeah. Nimeshaanza kufanyia Mwakio investigation. Unajua kama Mwakio siku hizi afungue live asubuhi. Hey, ile time Mwakio alikuwa akifunguaga live asubuhi asubuhi. Akifunguaga live asubuhi asubuhi. Siku hizi afunguaga live asubuhi asubuhi. Siku hizi kinajenga. By the way, Mwakio, congratulations. Umeshinda watu wengi. Unajua ni watu wengi wanakaa Ulaya. Wewe utaolewa na Mwakio. Unajua watu wengi hapa Ulaya tunawajua nyumbani hawana kitu. Watu wengi hapa Ulaya tunawajua hawana kitu. Wewe umeng'ang'ana sasa unajenga. Congratulations. Nilisikia wengine wakisema sijui oh. Lakini kwa hilo mimi nitakwambia congratulations. Lakini si mulimfukuza yule mwanamke anaitwa Gladys. Gladys vile alikuwa na mdomo sauti panda. Anza kutoka toka unarudisha unarudi chini kwa nini? Nimeanza kusema. Gladys. Mlimfukuza Gladys. Mimi sasa ngoja sauti ipande. Wachani niwaambie siri yenye ambayo nyinyi hamjajiambia. Pale kwa timu Yellow wako watu wangapi? Mwakio, Tifi, yule Rasta Gali, nani mwingine? Hicho kigrupu chao hicho kiujumla. Kile kigrupu kiko na WhatsApp. Na kile kigrupu kiko na WhatsApp ngapi? Mbili. Kigrupu cha WhatsApp kiko na WhatsApp ngapi? Mbili. Ambapo kigrupu kimoja ndo alikuwa wote kabisa pamoja na huyu Gladys. Alafu kile kigrupu kingine kule kando kilikuwa na kigrupu chao. Na boss wao sinajoga na kuaga na Mwakio. Sasa hichi kule kwingine wakaongea kwa kile kigrupu chao. Zile picha na video za Jaybaki kutukanua mtoto wake, tunampatia nani akuja aeke na tutamwambia atukane. Ni nani? Ni Gladys. Kwa nini walitaka Gladys ndiye acheze hizo video? Walitaka Gladys afunguke ndo atukane nani? Atukane Jaybaki watoto. Lakini nani Gladys akajifanya yeye ni mwokovu, anampenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yake, akajifanya yeye atukane watoto na wazazi, lakini akiwa na sudo anatukana watoto na wazazi. Nasikia naibaga siku hizi sakramenti, akiingia kwenye kanisa la watu anaanza tu kuzungusha macho akitafuta sakramenti. Where is sakramenti? Where is sakramenti? Alafu naambiwa alipoingia kule timu Yellow alikuwa kunywa pombe. Siku hizi anaanza kunywa corona. Inaitwa nini ile pombe yenye nani Mwakio guarana? Siku hizi nasikia anakunywaga anaonja onja kagwarana. Lakini nasikia mchunge. Mchunge, msimpeleke kwenye makanisa yenu. Nasikia akiingia kwenye makanisa anatafutaga tu divai, divai, divai. Inaitwaga nini ile? Ile yenye ambayo watu wanapiga kanisani, yeye anapita na zenyewe. Kwa hivyo mbiki afuli asikuje kwa makanisa yenu. Nasikia na mwizo divai. Na yeye jamani, mtatuonesha mambo. Sasa mimi nilikuja na jicho langu la pili nikasema kwa nini walitaka huyu ndiye acheze zile video? Kwa nini walitaka huyu ndiye acheze hizo video? Walikuwa wanataka acheze hizo video ndo ili pia yeye achangie kutukana nani? Kutukana Jaybaki watoto wake pale ndani. Kwa sababu kulingana na vile Gladys anasema aliambiwa atukane na yeye haezi kutukana watoto. Lakini yote tisa, wakati wazazi na watoto wa wengine walikuwa wakitukanwa pale, yeye alikuwa hashuki chini, alikuwa anabaki pale. Na akiambiwa achangie alikuwa pia anachangia. Gladys, kama wewe ulikuwa unajua wewe ni mwokovu, mimi nilijua pale pale group hautawezana. Ukitaka kujiunga na group ya timu Yellow, sasa ngojeni niwaambie the truth. Ukitaka kujiunga na group ya timu Yellow ni lazima uvue wigi, uvue ngozi, uvue nguo, ubaki uchi wa mnyama. Alafu kama uko na roho safi uigeuze kwa roho mbaya. Yaani roho yako ichafue, ukuwe na roho mbaya. Maana ni vigumu sana kumpata mtu yuko timu Yellow na yuko na roho safi. Ni vigumu yani sana. Mwenye yuko na roho safi pale ni Mwakio. By the way, Mwakio anakuwa na roho safi. I know her from Facebook. But the rest, hata ukisikia vile wanazungumza, they have bad heart, black heart. Let me tell you the truth. So, ukitaka kuingia katika ile group, make sure kwanza roho yako inabadilika. Yaani wewe ukuwe mchawi, ukuwe mganga, ukuwe mshirikina, ukuwe unakula nyama za watoto, unakula nyama za maiti, unafufua mifupa ya watu kwenye makaburi, unachemsha na kunywa supu.
Pale ndo utakaa. Lakini ukifika pale ukijifanya eti wewe ni mwokovu. Wewe ni mwokovu. Hata kama wewe hujawahi tukana, lazima utafundishwa jinsi ya kutukana watoto, ni lazima utafundishwa jinsi ya kutukana wazazi, ni lazima utatumwa makaburini ukafufue makaburi ya watu, uende ukachemshe supu na ukuje uweke mezani watu wakunywe. Na wewe ndo utakuwa wa kwanza kukunywa hiyo supu. Wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru? Tap tap the screen. Kwa hivyo mimi ndo nawaambia. Ukitaka kujiingiza kwa timu yenu ni lazima uingie fuli mzuka. Maanake pale ni wachawi. Umeshasikia wachawi? Yaani wachawi washirikina. Wanakula watu nyama, Wakiwa wameshatoka kwa mochari wanawatafuna nyama hivi. Wanatafuna nyama za maiti pale kisawasawa. Kwa hivyo mimi nilijua kabisa huyu Gladys alivyojitoa huku kule hatawezana. Pale kwa timu yele kunataka watu hawana akili, hawana vichwa, yani vichwa vyao vimeharibika. They don't care nothing. Pale utakaa. Kama wewe who don't care nothing, utasurvive pale kwenye timu. Pale utasurvive. Utasurvive. But kama wewe ni mtu tu umejikalia tu pale, watakuangalia tu. Na nimekwambia kuna WhatsApp ngapi? Mbili. Grupu za WhatsApp mbili. Moja ni wao wenyewe, alafu wakikuingiza wewe kama mgeni, wanakuweka pale kule nyingine. Sasa wewe unakuwa kama mgeni wao. Masharti na maelekezo na madokezo yake utaambiwa jinsi ya kufanya. Tunaenda live na wewe utatangulia kuongea. Utasema hivi, utasema hivi. By the way, tulikuwa kuna group kwa Facebook inaitwa 5, ilikuwa inaitwa nini? Nikumbusheni watu wa Facebook. Mbona nasahau hiyo group? Na mimi ndio nilikuwa manager kuweka matiti juu ya meza. Okambo 5. Yes, thank you. Tulikuwa Okambo 5. By the way guys, nitapene the screen. Tulikuwa Okambo 5. Hiyo Okambo 5 tulikuwa kwa mimi, Nani Sianamu, Liliana, Mwakio, Mama Sita, huyo nikimuita Sianamu anaitwa Mama Sita. Na Bambi Leola, may she still rest in peace. Ni hivyo kweli. Jamani. Hivyo mtaelewa wenyewe. Na Esther Undara. Hiyo group tulikuwa tunatumana. Wewe ndo utatangulia kutukana huyo, alafu mimi nitafuatana hivi, alafu mimi nitasema hivi, alafu mimi na tulikuwa tunaandika kila kitu. Matusi yote tunaenda kuyatukana huko. Tulikuwa tunapanga kila kitu ndo tuingie live. Yaani sisi kwa Facebook ndo tulikuwa kusema. Tukisema unaondoka Facebook unahama, unahama kweli. Tukaja tukaanikana, tukasopoana. Tukaachana, kila mtu akaenda njia zake. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa ile grupu ya timu Yellow wako hivyo, karakta ni zile zile. Kwa hivyo ukiingia pale kwa timu Yellow, make sure kwanza unatoa chupi Mother Union, unavaa katakundu, iingie ikate matako vizuri kabisa. Yaani hata ukishuta mshuto unanuka nyumba mzima. Alafu make sure akili yako unaivutisha bangi 24 hours, pale ndo utakaa. Sababu pale ukiwekea hata maiti pale kwa meza wanakula mpaka mfupa, huwezi bakiza. You have to understand that. So mimi nilijua pale hautakaa. Ulikuwa unajiforce kutukana Diana Rose. Nilikuwa nakuangalia mpaka nasema mshenzi mjinga huyu. What are you saying? Mshenzi huyu. Ukatukana Diana Rose, ukatukana kuna Jaibaki. Sasa angalia saa hii umebaki kama yatima. Mwingine ni huyu Beauty, mwenye ambaye akiongea utafikiri amejaza mate mdomoni. Huyo Beauty huyo. Saa hii yeye ndio choo chenye ambacho hakuna kunilisha wanakunya, yeye akiwafuta baadaye mavi. Wakina kunilisha akisema waingie hivyo, anabaki na viu moja hivi hivi. Hata fadhali mimi niko na matiti mawili, yeye anabaki na viu moja hivi. Anaongea, anaanalyze na viu moja. Lakini wacha wakina kunilisha apande pale. Wacha mkosa shingo apande pale. Hey, mdomo unajaa mate hivi. Akiongea Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose. Alafu content yake nilikuja nikachunguza content yake kubwa ndani, akipanda pale mkosa shingo kunilisha, akipanda pale anapata power sana ya ulimi ya kutukana nani? Kutukana Diana Rose. Wajilete.
Jilete, jiachilie. Yaani jimwae. Jimwae. Hebu angalia mimi Anita. Nimekaa miezi karibia 5 siingii live. Nimeingia live niko na view ama sina view. Tatizo nyota. Tatizo nyota. Hauna nyota. Nyota yako iking'aa mpageni kunilisha akuje karibu na wewe na Sakenya. Sakenya mnuka kuma. Ndo akuje wakae karibu na wewe, ndo nyota yako ianze kung'aa. Wakiondoka tu hivi nyota yako inazima. Ina freeze. Ina freeze. Sleep ni. Nyota yako inakula mavi, inanuka mwaro. Oh, hauna nyota. Where is your star? Unapumba, unakaa. Nyota yako unazuba, nyota yako bubu. Nyota yako bubu. Wewe beauty, nyota yako ni bubu, nyota yako haisemi, nyota yako haizungumzi, nyota yako haina mwanya. Imeshikana hivi kama meno yangu. Nyota yako. Nilikuja nikajua nyota yako haina mwanya, imebanana kama meno yangu. Yaani imenuna hivi. Sakena wakikuja hapo na kunilisha, wanaiwakisha kama kibiriti. Taa inawaka, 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 mafuta yakisha kisha wakati na kunilisha kwa karibu kuondoka, inaenda inadidimia mafuta yakisha, taa lazima. Unacheza na viumoja kama vile dawa ya mchawi. Lakini hivi akikua, yani mawazo yako yote, akili zako zote, fikra zako zote kwa Diana Rose. Diana Rose ananuka mavi tokea kitambo, hutamweza yule mama, hutamweza. Wewe kwani uone aibu? Uone haya? At least Diana Rose nyota yake inaongea. Hata huyu kunilisha mmezwa shingo amejaribu kuzungumza lakini wapi? Wapi? Wapi anachezaga na viwake. Mwanzo anaanzaga kuanalyze na viwawili. Viwawili. Lakini nimechunguza hii kitu. Leo nimesema nadona, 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 nadona alafu naenda zangu. Naenda zangu. Nimesikia hawa wametoka huko. Mmesikia? Huyu anaitwa nani huyu? Mkosa shingo kunilisha. Nani anasikia vile anakomandiwa na ati? Ati anamwambia shut up, let me talk. Shut up. Na akiambiwa shut up basi ana shut up kweli. Akiambiwa shut up, ana shut up kweli. Without heart you are nothing. You can't analyze without, yani ati akiingia kwa live yako, yani huwa anakusikiliza ndio ujue yani hauna akili. Anakusikiliza, anakusikiliza alafu anakuzima. Alafu unatulia. Ukiambiwa just let that story go. No, no, don't talk about that. Don't talk about that. Una shut up. Shut up. Shut up. Yani wewe ni kitunguu saumu kilichooza, kinazimwa muda wowote. Kikiambiwa kikiwakishwa kinawaka, kikizimwa kinazimwa. Mwanalize analyze na viwake wanne, wapande polepole, wapande polepole. Alafu kiingia kwa live yake, ana invite watu wote wakae pale, alafu wanashauriana. Alafu anapenda kusikia uongo. Yaani saa hii kunilisha akiambiwa uongo kuhusu mimi, wewe ana trust. Anasema kweli? Hey, hey. Yaani nilikuja nikakichunguza hichi mwanamke, kumbe hata kikidanganywa kinashika maneno ya uongo. Yaani kile mwanamke ni kibaya. Alafu usiombe Mungu kikuchukie. Hey, kinakona lazi kilikuwa kwa hivi. Huyu Mikebe. Mikebe akuje kunaongelesha. Mikebe utaniongelesha kama umesahau. Mikebe utaniongelesha mimi kama umesahau. Kama wewe sio mzazi. Usiniongeleshe. Kina hema. Kina hema kiko. Kinaemea juu juu, mabega yamepanda. Shingo imenona. Kiko hivi. Kumbe hata nitambua. Mtoto kule kando anaangushana na masufuria. Mtoto huko kando anasikia mwa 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 mwa. Umesikia mtoto wako akilia hapa. Mimi najipangaga. Najipangaga. Nimewasikia wameondoka na nyanyake, nimesikia mlango wa nyuma huko. Yaani mimi Anita. Mimi unamsikia hata Mary wangu ndani ya nyumba. Unamsikia mtoto wangu hapa. Ama unasikia babake akipita pita hapa. Mimi huwa nimejipanga ndo niingie live. Na ngoja kwa nyumba hakuna mtu. Ndo naingia na kichafua. Mimi nimesikia mtoto wangu akilialia hapa. Ama akipita pita, mama, mama, mama mtoto ameamka. Mama, mama mtoto ameamka, ama nyanyake ananyita nyita. I am free woman. We understand each other here.
Haya, nani mwingine? Jamani, nani mwingine jamani? Si munitajie. Munitajie. Nani mwingine? Si munitajie. Leo niko na wao. Nimebakiza 5 minutes. Nataka nani? Nimeweka kuku wangu hapo, nataka kutoka nje nimweke kwa grill. Mapembe. Ai! Mapembe umenikumbusha. Nilikuwa ni mwachaje Mwapembe. Manake mama yule kama hajavaa filter, yani yuko na pembe nyingi. Yani amebeba pembe yule mwanamke na roho mbaya, karoka chafu. Juzi nikasikia akisema kuna watu kadhaa wa Italy hata kuja kwangu atake kununua wigi siwezi wauzia wigi. Mwa Even, ngoja nikwambie, mimi I can't buy wig to you. Mimi nanunua wigi kwa Senegal, nanunua wigi kwa Nigeria, nanunua wigi kwa nani hao wanaitwa nani wa Ethiopia, nanunua wigi kwa wa Brazil. Nitaenda kukimbizana na Wakenya nikinunua na mawigi. Mwanzo mwa Even ukinunua wigi kwake anasave mpaka address yako. Siku ile mmekosana, analeta conversation yenu yote mpaka address yako anaiweka hapo, watu wanaichukua, wanaanza kukutafuta unaishi wapi. Hivyo ndo mwa Even yuko from Facebook. Ndio maana hana wateja. Ndio maana hana wateja. Ameuza nyingi kwa wateja watatu. Wale wateja wote amewapost. Mbona kutokea mteja wa mwisho amemposti, mbona hajaposti mwingine? Hajapata mteja mpya. Kila akiweka mteja jua amepata mteja. Kama hajaweka video, hujua amekosa mteja. Mwapembe yuko na roho chafu sana, na ukitaka kufanya biashara, safisha moyo, kazi yako iende. Safisha moyo, safisha hapa. Punguza roho mbaya na husda. Wewe ndo bibi ya mzungu, sisi wengine tumeolewa na kina Marisha, na kina Al-Qaeda. Wewe ndo bibi ya mzungu. Bibi ya mzungu mwenye kiambo anaonyesha uzito, anaonyesha chooni, ofisi ya bwanake mahali kuna kompyuta na wapi kwingine, na jikoni. The rest aweze kakuonesha. Kiti ni kile kile cha UB40. Before wachome nyumba walitoa kiti na wakatoa na nanio na jiko wakapeleka kwa jirani ndo wakachoma nyumba. Alafu mtu anakuja kujiita boss lady. Kama nyumba isingechomeka ungejiita boss lady. Na ilikuwa ni nyumba ya mamake vyao, unajua wazazi wa bwana walikufa. Wakalipo insurance. Ndo akaenda akajenga kale ka nyumba, room mbili juu, na ka store underground na pale kwenye anaketigi. The rest nini kingine? Hiyo ndio nafanyaga yule mwanamke anajitaka boss lady. Boss lady. Wewe utazunguka kuosha choo za wazungu, mikono imekukomaa hiyo kwa kuosha choo. Haya. Uende Kenya ukabebe maslippers na mapareo sijui na manini, ukuje uze wazungu kujiita boss lady. Sawa sawa. Na tunajua nywele zako unazinunua Temu. Unanunua Temu kule kwa Wachina, nywele moja unanunua 20 euro. Ukija na uza 300 euro. Ha, mpo habari ndo hiyo. Mimi nanunua good quality hair. Sasa ndio kununua nywele zimechanganywa na makonge. Tulikuja tukaambiwa hapa na huyu anaitwa nani? Miss T. Miss T, na wewe ngoja nikwambie mama, ukipaka mkorogo paka mkorogo vizuri. Angalia mkono wangu. Ukipaka mkorogo paka mkorogo vizuri, mkono ung'ae. Miss T, wewe kwa Benski mwana, paka mkorogo vizuri, mikono ing'are. Nilisikia ulioda nywele. My network. Ama nirudi kesho. Maana niko na watu wengi wa kwenye list. Tumejipanga vizuri. Mambo ya kutuletea mikono yako hapa, mikono imechomeka. Mimi niko na picha zako Miss T, naweza nikakuanika. Naweza nikakuanika. Wewe mwanzo ulikuja ukasema eti unanijua. Ati sijui nini. Ukaja ukanikia maneno yako, ati huyu Miss T ni muongo. Huyu Miss T huyu namjua mimi. Mimi najua mpaka mandugu zake. Na niko na best yangu mimi, anajua watu wote wa Malindi na watu wote wa Watamu. Nikitaka siri za mtu, huwa anaendaga kwake. Ananipata ufu udaku wote. Huyu Miss T huyu. Lakini wewe Mwambingu, huyu Miss T huyu humwezi. Miss T mimi najua kwake Malindi, yuko na nyumba yake Malindi na swimming pool. Nyumba ya wenyewe lakini anasema gani yake. Na ndio hivyo. Habari ndio hiyo. Mali kwa mamake. Kwa mamake ndo anaitaga ni kwa. Unajua yule alitoka na wazazi wake huko Ulaya. Kwa wazazi wake na mamake unajua alipataga Miss Chess Game. Habari ndio hiyo. Lakini Miss T utasugua mikono vizuri maana yake mkorogo unaupaka. Mimi nilishangaa kwani wewe umjui Mwambingu? Hata unamwambia Mwambingu akuletee mkorogo. Mwambingu ule mkorogo aliponza aliukojolea na kaweka jiki ndani. Aliupiga ili ya mkojo. Unajua Mwambingu akidawaga anajikojoleaga. Simuuliza tu naongea uongo.
Mwa Evan akikojoa akilewa huwa anajikojolea. Mwanzo asilale kitandani. Huwa akikunywa pombe bwanake anamfukuza kwa bedroom. Aidha akalale chooni ama akalale kwa kiti. Mwapembe akilewa anakojoaga chururu. Mkojo. Mkojo tena mkojo wa yellow. Simuulizeni Mwakio alimwanikaga huko. Video zake zilianikwa kwa Facebook. Hata mimi nikitaka hizo video sasa naenda kwa Facebook kwenda kuzitafuta. Akilewa anakojoa mkojo wa yellow hatari. Utafikiri ni mkojo wa yellow fever. What is the next? Nirudi kesho nimalizie nini? Yaani Anita. Mtoke. Lakini Mwapembe. Sakena Akituyu ameniani block. Sakena Akituyu najua alikuwa ameni block. Sakena mimi nilikuchamba na sababu zangu. Wewe ulishawahi nitenda na mimi nilikuwa nakupendeka kama dada, lakini ukanisaliti. Ukanisaliti ndio maana nikakuchamba. Si unaona umeniani block, cheza na mimi wewe. Unaona umeniani block wewe. Si unaona umeniani block. Nena mbona Sakina amejoin? Hapo kwa Mapembe hapo nakuja kumalizia kesho. Hapo kuna mzindika na mzindika, nitamzindika. Yaani kesho Mapembe nitakuzindika wewe. Nitakuzindika. Alafu na wewe Miss T, nitakwambia siri ya mkorogo. Ukitaka kuwa mtu mzuri, ukikuwa mtu mzuri kwangu, nitakudirect kwa mtu anauza mkorogo France. Hapa France tu anakutumania mkorogo mzuri, unapaka mkorogo unakaa kama rangi yako kuzaliwa. Yaani haukui kama ndizi choma, maboko maboko. Haukui maboko maboko, unatoka mtoto mlaini, mtoto msmusti. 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 Habari ndio mjini, ya mjini ndio hiyo. Mwache kukaa na watu. Mwaga huo mkorogo Mwapembe aliukojolea, Mwapembe aliujaza mkojo ndani pungulu na kutia na jiki ndani. Utachubuka ngozi wewe. Hii tabia kutuma watu mikorogo Kenya, muache. Mikorogo mizuri iko hapa tu Kenya. Semeni tu mtufate, mtuambie, mtuonge, tuwapatie connection. Mwe mnanunua mikorogo huko. Unaoda mkorogo wako, unatumana hela yako, mkorogo unafika kwenye nyumba. Upo. Mwache kuhangaika na mikorogo. Mikorogo iko hapo Ulaya tele. Hata mimi nilikuwa nikibebaga mikorogo Kenya nikaja nikaacha. Lakini mimi huwa najiondoka tu ka tinted. Mimi si mweusi, mimi najitoa tu ka tinted kidogo. Unajua ukikaa na hawa wazungu lazima kidogo jitoetoe ka tinted. Saa zingine unaweza shtukia tu unaitwa kagorila huko nyuma. Unajitoa tu ka tinted, alafu ukivaa kawigi hivi, ukiliachilia unajita wewe ni Mdominikano. Mimi wazungu wote wanajua mimi ni Mdominikano. Mimi si Mwafrika. I am not African lady. I am Dominic, Dominica. Ni Dominic. Dominicano. Gali. Mpo. Aya, nimeenda zangu mimi. Si nishamaliza pombe. Si nimeshamaliza pombe. Nishamaliza pombe, mimi naenda. Tukutaneni kesho. Sawa sawa. Tukutaneni kesho. Kesho mwanzo tunakutana mapema. Kesho ni Jumamosi kwa mamake. Kesho ni Jumamosi. Kesho nilikuwa niko na kesho kuna mtu alikuwa anakuja kunisonga.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.